Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo.
Asante sana na karibuni sana ndugu zangu kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Leo ndugu yenu mafua yanamsumbua, lakini itabidi tuweze kujikakamua hivyo hivyo ili kuweza kuletea matangazo ambayo unastahili kuweza kuyapata. Tutajadiliana kuhusiana na hali ambayo imejitokeza. Mnajua hapa juzi kati kulikuwa kuna mkutano kati ya Yoweri Museveni pamoja na Mr. Skeleton, lakini kwa wale ambao waliweza kushuhudia, Museveni alikataa kumsalimia Kagame, ikiwa inaashiria kwamba kuna utofauti mkubwa kwa sasa hivi kati ya Museveni pamoja na PAUL KAGAME. Na kitu kingine ambacho tutagusia hapa kwa ukubwa zaidi ni kwamba serikali ya Rwanda imeweza kuomba jamii ya kimataifa na pia na Marekani kusema kwamba bwana, sisi ni hatari kwa ncheki kwanza. Serikali ya Rwanda inasema kwamba wao walikuwa hawana habari kwamba rais wa Rwanda PAUL KAGAME alikuwa hana habari kama kuna majeshi yake yenye iko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo anaomba kwanza muda waweze kufanya uchunguzi. Wafanye kwanza uchunguzi, kisha baada ya uchunguzi ndo watakuja na majibu sahihi, na kama kuko majenerali ambao walihusika kuwatuma wanajeshi Kongo, basi watahukumiwa vikali. So hizi habari mbili ni habari ambazo niliona kwamba hizi ni za muhimu sana tuweze kuzijadili, na mengine yote tutakuwa tunasikiza tu hapa hapa Baraka1 TV, na pia kuna ujumbe mwingine pia utakuja kusikiliza hapa. Hii imekuwa ni jambo moja la tuseme ni jambo la kuchekesha sana, linachekesha na pia linasikitisha. Na kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu serikali ya Kigali ni kama vile inataka kujisafisha mikono. Wanasemaga kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa anataka akwepe hii aibu munjia moja hivi yenye haiko ya sawa sawa. So ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanze kwanza na hili swala la Uganda. Uganda bwana, kulikuwa kuna mkutano wa Rwanda pamoja na Uganda, na Museveni alitembelewa na PAUL KAGAME, na baadaye wakaweza, ilikuwa ni kwenye siku ambayo inaitwa tareha 6. Museveni alikuwa clear sana na kusema kwamba Uganda yenyewe haishirikiani na nini, haishirikiani na M23. Baada ya minister wa Uganda kuweza kukataa matamshi ya PAUL KAGAME na ya Nangaa kusema kwamba tunashirikiana na Rwanda pamoja na Uganda, minister aliweza kukataa. Na pia juzi Museveni naye akasema nono, sisi hatushirikiani na hao watu wa M23. Hii ni timing ambayo Museveni aliweza kuilance baada ya kuonana na PAUL KAGAME. Nini kilitokea? Kwenye kuweza kukutana, Museveni alikwepa mkono wa Kagame ambaye alitaka kumsalimia in public. Ile Ilileta sura moja hivi ambayo inasema kwamba kutokana na hali yenye Rwanda inaanza kupitia sasa hivi, hali inakuwa iko ni ngumu sana. Unaona, hali inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuvumilia. Sasa anahisi endapo ataendeleza mazoea na Rwanda, basi na yeye pia atajikuta dosie yake inafufuliwa. Kumbuka nilisema kwamba sisi Kongo tuliweza kufanya shua moja, sema kwamba ifo tuizole kwanza, tutenganishe kwanza Uganda na Rwanda, sawa, juu kuliko ya kuwa agrese na nchi mbili kwa mpigo itakuwa ni ngumu kwetu. Sasa tutafute kwanza nchi moja ambayo tutaipaka mafuta na sisi tuikogote ikuwe iko karibu yetu, kisha tutaenda tunamalizana nayo mdogo mdogo. Kwa hiyo tukachagua kumvuta nani? Uganda. Mganda tukamvuta karibu, anatumika na sisi, ana collaborate na sisi, tunampa mpaka gazi ya Lake Albert iko na chimba gas, anabeba kwake. Sawa? Anachimba gazi nusu, anabeba, na sisi tuko tunatengeneza mabomba yetu ya kupata nini ile gazi ya Lake Albert. Donc tunafanya ni operation ganya ganya. Lakini Mnyarwanda yeye alikuwa anataka ale vyote. Kwa hiyo Mganda akamnawa. Museveni alimnawa kabisa bwana PAUL KAGAME, na hiyo ilifanyika wapi? Kampala. Baada tu ya bwana Skeleton kuondoka, akasema no, sisi hatuna mahusiano yoyote ile na M23. Haya, sasa dosia yangu mimi ni ipi? Dosia yangu ni hapa hapa na kuwekea hii barua ya Rwanda. Siku hizi Rwanda wanaandika ni Kiingereza. Iko Satire for immediate release. Ilifanyika tarehe 6 za Februari 2026. Office of the Government Spokesperson. Tuanze juu. Republic of Rwanda. Office of the Government Spokesperson. Republiki ya Rwanda, ofisi ya msemaji wa serikali. Ilifanyika tarehe 6 Februari Kigali. Inasema hivi hii barua: His Excellency PAUL KAGAME regrets to inform the United States, the European Union, the African Union and other partners he was not aware of the ongoing conflict in DRC. Kwamba Mheshimiwa PAUL KAGAME anashangaa na kutaarifu Marekani na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika pamoja na washirika wengine kwamba alikuwa hajui nini kenye kinaendelea mwi vita ya Kongo. Rajabu, acha kucheka kwanza, soma tusomee kwanza bwana. This matter was only brought to his attention a few days ago by Olivier Nduhungirehe, the Minister of Foreign Affairs. Haya mambo yaliletwa tu siku ambazo zimeisha hapa na Olivier Nduhungirehe ambaye ni waziri wa mambo ya nje. Tunaendelea kusoma. Sorry. At the time of previous statements, the president was, as he has since clarified, an ignorant man, and as he believes that ignorance cannot be prosecuted, no responsibility could be assumed. Anasema hivi kwamba kwa muda ambao umepita na yote ambayo yameweza kusemekana kwamba rais seems like alikuwa iko wazi kwamba mambo yaliyofanyika ni kutokujua, sawa, na anaamini kwamba kutokujua inaweza kuwa ni kitu ambacho sio sahihi kwa ajili ya kuchukua majukumu, yani mtu kuchukua majukumu yake. That's mean kwamba alikuwa hajui kile kinaendelea. Now that knowledge has been acquired, the president, renowned for integrity and good governance, has instructed That investigations be launched to identify which generals deployed troops abroad without authorization from the commander in chief. Kwa sasa imejulikana na imekuwa bayana, rais ameweza kujua na kwa sasa anataka kuweka seme katika hali ya uongozi mzuri, ameweza kutoa maelekezo na upelelezi uanzishwe mapema mno kwa kujua ni majenerali gani ambao walituma vikosi nje ya nchi bila ruhusa ya kamanda in chief. The president assures partners that now he knows he will act decisively to end what he didn't know existed. The president thanks the international community for its continuing understanding. Rais anashukuru sana jamii ya kimataifa kwa kuweza kumwelewa. Anasema sasa hivi rais anajua na anawatakia, anawaambia partners wote kwamba wasiogope, atakwenda kumaliza hiki ambacho alikuwa akijui. Rais wa Rwanda Mr. Skeleton. Ayaya. Mnasikia ndugu zangu eh? Sasa hivi baada ya hii masanction zenye Rwanda anapata, Kagame sasa ndo anatoka kivingine, anasema yeye alikuwa ajui kama huku watu wenye majenerali wake wenye wanahusika na kutuma troops DRC. Let us be serious on this matter. Eh? Wewe kamata kwamba watu kama vile ni watoto hawana akili, kwamba wakongomani ni vijuju, hawajielewi, hawajui kitu. Donc utakuwa kuna jouer majeux zako za ping pong, unapanda unashuka hivi. What is it? What the meaning of this? Eh? What is the real meaning of this? Surely you Kagame, you don't know anything. Raporo za Nations Unies ziko zinatoka zinasema troops za Kinyarwanda ziko DRC more than 7,000 wako ndani ya DRC. Kamanda mwenye anaongoza hizi operation ni James Kabarebe, and you know that. If you say that huyu Olivier wako ndo alikuletea hizi habari few days ago, kwa nini mlikuwa mnasema seme mko na ligne ya nini, ligne de defense ambayo mnaitia mbele, mko na wanajeshi ambao wanafanya ligne ya defense mbele? Kwa nini mlikuwa mnasema ke kama tuko Mkongo ni juu ya kwenda kutetea Batusi wenye biko nahangaika Mkongo? Why? Kagame yo oza zoba, Kagame oza zoba, wana eza buzoba. Jamani ndugu zangu, twende polepole na hii mambo. Hii mambo twende nayo polepole. Nafikiri kwenye tuko tunaenda mengi yatavumbuka. Yes, mengi yatajitokeza na mengi tutayaona, mengi tutasikia na mengi tuko tunaenda tunagundua kidogo kidogo. Na ndio maana halisi ya kusema kwamba sisi tuwe na rais kama huyu. Nilikuwa niko nasema hivi tokea mwanzo, mimi hapa toka mwanzo nilikuwa nasema kwamba hii vita ujio wake imekuja kutufunulia vitu vingi ambavyo vilikuwa vinajificha chini. Imekuja kutuonesha wanani wa kweli, wanani waongo, hata miongoni mwetu sisi na hata pia ndani ya jeshi letu inatokea kwamba kujua nani mkweli, nani mwongo, nani anatumika na adui na nani ambaye anatumika kwa maslahi ya taifa. Leo hii tunaanza kuona inakuwaje Kagame aseme kwamba yeye alikuwa hajui kama kuna wanajeshi wake wako DRC. Wanalanse investigation sasa hivi kutafuta ni nani ambaye, general gani ambaye alitumika ama ambaye aliruhusu vikosi vya Rwanda viingie DRC.
Sanction zinambana. Na uangalie hapo, aliandikia nani? Anaandikia Etats-Unis, anaandikia Communauté Internationale, anaandikia Union Européenne, anaandikia Union Africaine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zote ziliweza kumsanctionner. Iko na sanction ya hizi makomunote zote international na zetu ambazo ni za Afrika. Na ndio maana nawaambia mnisamee sana, nilikuwa sijui hizi habari, na mimi baliniletea nazo juzi hapa, waziri wangu wa mambo ya nje ndio aliniletea habari, aseme kwamba bwana, kuko watu wenye wako wanacheza dili wanatuma trupe mu DRC. Kagame, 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 Kagame. Na kuita mara ngapi Kagame? Eresma chungu ya shetani haikuwagi na mfuniko. Hata kama utatafuta mwai ya kuficha maovu yako, kutafuta kupaka mafuta sava, lakini ukweli tu utabakia kuwa pale pale kwamba ondoa vikosi vyako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uache kusoutenir M23. Point barre. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo moja la maana sana, na ndio itakuwa ni heshima kubwa. Ulikosa nini? Kongo iliweka mikono wazi. Leo biashara ambayo tunafanya Kongo na Tanzania ni biashara kubwa sana, ni biashara kubwa. Wakongomani wanaingia Tanzania wanafurahia, wanaingia Tanzania, hakuna chuki, hakuna shida. Lakini leo mkongomani kuingia Rwanda hana hata hamu ya kuingia Rwanda. Mimi sikuwagi hata na hamu ya kusema naweza kuingia Rwanda, sikwagi hata na idea, kwa sababu najiuliza nitaingiaje katika nchi ambayo iko inanulia ndugu zangu, watu ambao wako wanatesa ardhi yangu, watu wanakimbia, maelfu wanakufa kwa sababu tu ya ujinga wa mtu kama vile Mr. Skeleton ambaye ni Paul Kagame. Kwa hiyo kwa taarifa hii ambazo Kagame amezisema, sana sema kwamba alikuwa hajui, ndio anaanza kulancer sasa investigation, na sisi tunafuatilia kwa ukaribu sana. Waliandika hivi tarehe 6, nafikiri mpaka leo tuko tarehe 9, ni siku 3 zimepita. Je, wamewakamata majenerali wangapi ambao wanatuma vikosi vyao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na je, wamekubali kwamba kuna vikosi vyao? Na mimi naamini kwa hiki ambacho amekifanya hata kataa. Hawezi kukataa. Kagame atakuja na sene nyingine, atasema kwamba tulibaini kuna majenerali na unajua watafanya nini? Watatengeneza majenerali wengine, watatengeneza wengine sasa. Na kama mnakumbuka hapa shite ya Goma waliweza presenter bwana mmoja hivi kusema ndo mkubwa wa FDLR. Ule ni nani? Ni afisa mkubwa wa polisi ya RDF ya Rwanda. Ni afisa mkubwa mu jeshi la Rwanda la polisi. Na hadi leo yuko anafanya kazi mle ndani. Lakini ndio walikuja kumpresent kwa sema huyu ndio bosi wa FDLR Kongo, bali mkamata. Kwa hiyo watatengeneza scenario nyingine ya kuprove kwamba nono sio hawa, tumebaini kwamba kuko majenerali kadhaa ambao tumekamata ndo wanatuma vikosi kule, na tuko na vikosi tu 10,000 na 1500 hivi ama 2000. Lazima watareduire nini effective, kisha wanasema wawatoe wale wenye watabaki. Ni affaire ya M23, kwamba ni watu wa M23 wabakie mu maprocess za serikali na M23. Uongo. Tunajua ndani kuko zaidi ya 7,000 wa RDF na wanatakiwa wote waweze kuondoka wote bila hata mmoja kubakia. Hilo likifanyika ndio itakuwa sasa inaleta sura kusema kwamba kuhonorer langage, kuhonorer parole ni jambo la muhimu sana katika kila hatua ya ushirikiano. Sisi kama sisi hatuna shida na Rwanda, hatuna. Kongomani hana shida na Rwanda, lakini ni Rwanda mwenye kuwa na shida na Mkongomani. Ni Rwanda ambaye anataka kumwendesha Kongole, ni Rwanda ambaye anataka kumiliki kisichokuwa chake. Hivi Mnajua kwamba sasa hivi kusha kuwa na tuseme kuna mwingiliano mkubwa sana kuidentifier clairement wa réfugiés ambao walikuwaga Rwanda, Kongo zamani na wengine ambao walikuja hivi wapya, inakuwa ni ngumu sana, lakini hapa naweza kuappuyer wazo la ndugu yetu Esapasapa, yeah, kusema kwamba Wakongomani tuache kulalamika sana, na surtout Wanyamulenge, Wanyamulenge wenyewe wenye mlenge yao, hapana hawa ni wakimbizi, waache kulalamika, tutafute tufanye tupate ba avocat ya République ama ba avocat ya Nord na Sud Kivu, juu hii dossier haiko tu mu Sud Kivu hii ya kuchanger majina, hapana. Na Nord Kivu nako pia Wanyarwanda hawa hawa wakimbizi wanajiita majina ingine, na Ituri pia wanajiita majina nyingine. Sasa cha kufanya ni tutengeneze hawa waavocat wetu ndio wataenda kututetea ku opinion internationale. Tunaenda kutafuta maarchives mu Geneve, entrée ya baba bwana kuingia mu Kongo mu miaka ya nyuma ilikuwa hai juu mu Geneve muko maarchives zote, gisi wakimbizi walipokelewa, gisi walikuja, walikuwa kwenye kambi gani, walipelekwa sehemu ngapi mu Sud Kivu. Ngoja nikumbuke hapa Rajabu, nilikuwa na hii kitu, yes. Wakimbizi wa Kinyarwanda walipelekwa kwenye site kama tatu hivi, kama sikosei. Kuko site ya Lemera, kuko site ya Mulenge, yes, yeah, kama hizo site tatu hivi. Nyingine kama nitakuwa nimekosea, kwa mwenye atakumbuka, jamani, tu tunakumbushana, ataniambia, ataniandikia. Yeah. Sasa katika hizi site tatu ambazo waliweza letwa, ndio wakakaa chini wakasema il faut tujifofile, wakajitengenezea. Na usi walikumanaga na faiblesse ya Bazairua à l'époque, walikuwa wakipatia mtu ng'ombe, wananunua kiwanja, wanajifofile, kuanza kujitafuta madocuments za résidence hivyo na hivyo, na ndio kisi walienda wanachange polepole na kujiita kwamba ni Wakongomani. Na hata ukisikia gisi wako wanashinda, wako wanalalamika sisi ni Wakongole, mais ce sont des réfugiés rwandais wenye walikuja mu RDC. Na hili swala sasa hapa la Kagame kuondoa vikosi vyake, sababu lazima ataviondoa. Na ndio maana pia niko naambia ndugu zangu wenye wako mu plaine ya Ruzizi, sio tu Uvira na sehemu zingine, kwamba kila kitu kinaendaga na wakati wake. Kuondoka lazima waondoke tena bila hata kupepesa macho. Yani sio hata négociation, sio hata kwa hii hatua yenye Kagame anafikia, serikali yake ina reconnaître kwamba kuko makosa yenye ilifanyika na inasemekana kuko baadhi ya majenerali ambao ndio wako wanakula ID, lakini mimi gisi ninavyojua, najua huu mpango wote ni mpango wa PAUL KAGAME na mwenye na commande ni James Kabarebe, na Nations Unies ishatangaza hivyo, ilisema hivyo, wanajeshi wako ndani na Kagame analijua. Lakini hiki kitendo cha kukana ni kujaribu kupaka mafuta ili aibu isimkamate kwa 100%. Anataka ajitoe innocent, na hapo kuna watu wenye watatolewa sacrifice ndani ya RDF wenye watabeba chapeau. Tuishie pale. Tuishie pale. Habari za Kagame bwana zimekuwa ni za kuchekesha sana. Unaona, ya comedy ya Kagame bado inaendelea. Tutaona comedy ya Kagame moja, ndugu zangu, ya hatari. Eske mnajua kwamba Marekani inatatoa mandat d'arrêt international kwa Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa? Tuongee majira ya saa 9.